Uzoefu wangu hata vijijini vikundi vipo, kuna SACCOS, kuna vikundi vyao vya uzalishaji mali. Kupitia uzalishaji tumejitahidi sana kuwafikia wanawake na wanaunganishwa kutegemea na biashara wanazofanya, kama ni kilimo, ufugaji na kadhalika, wanafanya hivyo. Kwa hiyo tunazo taasisi za tunao mfuko na tunao taasisi ya kuwezesha wanawake kiuchumi, ipo kabisa kiserikali. Sio kwamba wanawake tu wa vijijini wamesahau, hapana. Lipo jukwaa, ipo taasisi inayowasaidia kuwapa elimu na kuongezea maarifa wanawake. Jukwaa hilo la kuwezesha wanawake kiuchumi lipo. Mimi ninachoweza kusema kwa uzoefu nilionao katika uongozi, mikopo inapatikana. Sema masharti au vigezo na masharti ndio yanayosumbua. Na hakuna biashara babangu ambayo haina masharti, na hakuna mwenye fedha atakayekupa fedha zake bila masharti. Hata nchi kama nchi tunapokopa huko duniani tunapewa masharti. Kwa mimi ni washauri tu kina mama, kabla ya kukopa watambue na wajipange vizuri, wanataka kukopa kwa ajili ya nini, wanategemea nani mwenye soko lake. Usifanye biashara ambayo humjui mlaji wako, sawa? Hata yule mwenye kuuza kitumbua, usiuze, usipike kitumbua wakati hujajua mlaji. Ndio maana nataka nikwambie kina mama wanajitambua. Nenda kwenye shule nyingi utakuta kina mama ndio wanaofanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu wameshajua soko lao wanafunzi. Sasa huwezi ukaingia tu kwenye ujasiriamali wakati hujui mlaji wako nani. Hiyo nao ni changamoto. Na biashara huwezi kufanya biashara ya kufanana kwa kuwa fulani kafanya na mimi nifanye. Biashara haitaki hivyo babangu, sawa eh? Basi mimi niwashukuruni, asanteni. Mungu ajalie tuonane tena tukiwa hai mwakani.